Wanasanaa wenzangu, chelewa kufika hapa nikitokea Dodoma ambako kamati za kudumu za Bunge zinakutana. Jana na leo ni zamu ya wizara yangu iko mbele ya kamati ya Bunge ya Sheria Ndogo, na leo asubuhi tumeamkia na kamati ya Katiba na Sheria. Imebidi nimwache naibu waziri aniwakilishe kote huko, na bahati mbaya zaidi leo hii usafiri wa anga kutokea Dodoma umenuna kidogo. Sasa ukifikiria sijui hii saa 4 nipande niendeshe gari, nitajua naweza kuishia tu taishia pengine Morogoro wakati nyie mnaahirisha hapa. Nimetua hapa saa 6 kamili, kwa hiyo nirudie tena kuomba radhi. Kikao hiki kwangu mimi ni muhimu sana na nimeshukuru Mungu kwamba kuna mwitikio mkubwa sana wa wanasanaa leo hii. Nawapongeza sana kwa kufanya hivyo. Tufike mahali nchi yetu mambo mengine yaliyokuwa kero jana yasiwe kero tena. Kwa kweli, kwa mwitikio huu mmetupa moyo viongozi wote tunaosimamia masuala haya, na kabla sijaendelea, pia nirudie tu kutoa udhuru wa waziri mwenzangu wa viwanda na biashara. Alikuwa na hamu sana leo kuwa hapa, lakini kama nilivyosema, wiki ni ngumu kwetu, tunahitajika kila sehemu na kuna makamati ya bunge haya, usipokuwa na naibu jirani ni vigumu sana ukaondoka pale. Mimi napenda mnivumilie kidogo, nianze kwa kukumbushana tu baadhi ya matukio ili tuelewane mapema. Mtakumbuka mara tu baada ya kuapishwa kuongoza nchi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alifanya uamuzi wa kihistoria wa kuichomoa sanaa kutoka kwenye idara kongwe kutoka uhuru, idara kongwe ya utamaduni, na kuitenga na kuiundia mfumo kuwa idara kamili inayojitegemea. Na hiyo ni hatua inachukuliwa miaka 55 baada ya uhuru. Ndugu zangu, huo ulikuwa ujumbe mahususi wa Rais wa awamu ya tano kwa wanasanaa wote wa Tanzania kwamba hebu tukae mkao wa mabadiliko makubwa katika tasnia hii katika kipindi chake cha miaka 5 ya kwanza. Tarehe 19 Februari, mwingine mtakumbuka, mwaka 2016 Mheshimiwa Rais tena alikutana Ikulu Dar es Salaam na wawakilishi wa makundi mbalimbali yaliyoshiriki kampeni za uchaguzi za mwaka 2015 wakiwemo wasanii. Pamoja na mambo mengi yaliyoongelewa, changamoto za kimuundo, kisheria, kiutendaji katika tasnia sanaa ziliibuliwa mbele yake. Mkutano wa Mheshimiwa Rais na wanahabari ulifuatiwa na mfululizo wa mikutano ya waziri mwenye dhamana na masuala ya sanaa, na wengi mtakumbuka kwamba kwa kweli ilibidi tufanye mikutano na chama cha mziki wa dansi, chama cha mziki wa kizazi kipya, chama cha mziki wa Injili, chama cha MC, shirikisho la filamu, shirikisho la sanaa za ufundi na kadhalika, na wote tulikutana nao wengi katika ukumbi huu. Lengo lilikuwa ni lile lile, kufuatilia alichokisikia Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais katika kuendesha serikali yake anapokuteua kuwa waziri anakuelekeza kitu gani kifanyike katika kipindi chake. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni changamoto zipi zinamwelemea mwanasanaa wa Tanzania asiweze kufurahia jasho lake la ubunifu, kazi yake.
Wengine mtakumbuka tarehe 24 Aprili mwaka huu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikutana na uongozi wa wizara yangu na wawakilishi wa wadau wa tasnia ya filamu jijini Dodoma na kuweza kuzipitia changamoto kadhaa wanazokumbana nazo wasanii wetu wa filamu na hatua za haraka za mpito za kuchukua. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaacha kila akiniona kuulizia hatua tunazochukua kuboresha mazingira sio tu ya michezo bali vile vile katika sanaa. Tarehe 18 Oktoba mwaka jana, mtakumbuka wengi wenu hapa, uongozi wa chama tawala CCM ukiongozwa na mwenezi Humphrey Polepole ulikutana na wawakilishi wa wasanii wetu kusikiliza changamoto zinazowakabili, mgawanyo usioridhisha wa mapato kutoka kwenye miito ya simu ilijitokeza hapo. Na pengine kabla sijaendelea, vijana wetu walikuwa wanalalamika, pamoja na vijana wangu wawili kupigania haki hiyo mahakamani bila kuchoka na kwa ujasiri mkubwa. Pengine nitumie muda huu kumpongeza sana AY na mwanafa kwa kazi kubwa waliofanya. Unajua, usisubiri haki uletewe juu ya meza, ipiganie. Na wengine wote ilibidi tuje nyuma yao kuwasaidia kuhakikisha kwamba wapate vikwazo vidogo vidogo. Kwa hiyo kulikuwa na malalamiko hayo, lakini vile vile gawio dogo kwa wasanii la mirabaha, wizi wa kazi za sanaa ambao sasa umegeuka kuwa haki na unatafutiwa hata vitambulisho. Maana wengine mpaka yani anaomba na vitambulisho vya biashara ndogo ndogo na unafanyika mchana kweupe, mliotunga mliohenya usiku kucha kuja na hizo kazi, mnapita tunaona keki ikipitiliza kwenda kwa wengine. Kamati mbili za Bunge, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii na ya kanuni ndogo, yani subsidiary legislation, zinahangaika sasa hivi ninavyoongea, zinapitia mabadiliko kadhaa ya sheria, wakiangalia ni sehemu ipi tuweze kuboresha kumsaidia msanii Tanzania leo. Kwa upande wa wasanii wenyewe katika vikundi vyenu mbalimbali, kwa urafiki, kwenye vyama vyenu na mashirikisho yenu, kumekuwa na juhudi kubwa kutafuta njia ya kutoka, njia ya kufanikiwa, kwa sababu tumekuwa katika mkwamo wa muda mrefu. Naomba nitambue kazi kubwa iliyofanywa na wenzenu waliounda kitu kinaitwa Barazani Entertainment, akina Mtambalike, kama sijasahau JB Kalage na kadhalika. Kuna wengine Max Burudani, kuna sijamuona hapa leo na sijamuona siku nyingi kidogo, sio wapi, JTV ya Msimbe na kadhalika, lakini mafanikio hayakupatikana. Kwa nini? Lakini ni kwa sababu suala la sanaa katika mazingira ya sasa tuliyo nayo ya mabadiliko makubwa na ya kasi ya tehama, huwezi kufanikiwa kwa kudokoa dokoa hapa na pale. Kunahitajika mageuzi mahususi ya mfumo mzima. Tumekuwa na heka heka ya kuihamisha COSOTA kwa mfano kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara iende Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitaka kusema tu kwamba lakini tumebaini hata kabla wakati mchakato unaendelea kwamba hata hilo likifanyika leo bado sehemu kubwa ya changamoto sugu itabakia. Tumekuwa tunahangaika Na mabadiliko madogo madogo ya sheria, kanuni hapa na pale, wakikohoa kidogo tasnia fulani, bodi, shirikisho, basi tunabadilisha pale na pale, lakini bila msingi wa sera kubadilika, mabadiliko hayo hayatakuwa na mashiko kwa muda mrefu. Pengine hapa niongelee kidogo muelewe hali ngumu tuliyoikuta, maana lazima tuwe wawazi kwenu na nyie mtakuwa wawazi kwetu. Nilipojiunga kwenye wizara hii nilikuta kweli tuna sera ya utamaduni ya mwaka 1997, lakini nikakuta kuna kazi kubwa kweli inafanyika pale ya kutengeneza sera nyingi tu. Sasa nikahesabu zilikuwa nne: sera ya sanaa, sera ya filamu, sera ya lugha. Alafu sasa nikasema Mungu wangu. Sasa na sera sasa ya utamaduni, kilichobaki iwe sera ya utamaduni. Sasa tulikuwa tunajiuliza hamasa hii kubwa itakuwa na tija kweli au shida? Maana ukiondoa filamu, ukiondoa sanaa, ukiondoa lugha kwenye utamaduni, sasa unabakiwa nini kwenye utamaduni, kwenye sera ya utamaduni? Na mchakato huu ulikuwa umefikia mbali sana. Ya filamu imefika mpaka Cabinet Secretariat, inaingia sasa, inaelekea kuingia baraza la mawaziri. Tukasema hapana, tutumie busara moja, hebu tuwapelekee mabingwa wa tathmini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watushauri kabla ya kujitosa na sera hizo dada nne. Ilikuwa wiki iliyopita wawasilishe, nafikiri watatuwasilishia wakati wote Dodoma kuanzia wiki hii. Mkurugenzi wangu yuko hapa na tutapata mwelekeo mzuri sana, kwa sababu siwezi kusema ni kitu gani wameamua. Hapana, sisi tumeomba ushauri wa watu waliobobea katika masuala kama haya. Ndugu zangu, mbali na hali hii niliyoiongelea, Watanzania tulichelewa sana kukubali kubidhaisha sanaa, si kwa sababu tu ya kwamba utamaduni wetu kwa muda mrefu hauioni sanaa kama kitu cha biashara, unaona kama ni urithi wa jamii, burudani isiyouzika na njia mojawapo ya kuelimishana, lakini vile vile ni historia yetu ndefu ya ujamaa imechangia sana. Leo tumekuja kwenu na mkakati wa kuipeleka tasnia sanaa kwenye njia mpya ya mabadiliko, njia ambayo inahitaji mshikamano wetu sote. Tukiumba katika hili, maana nimesha sasa wafahamu vizuri, tukiumba katika hili kwa kuweka mbele umimi, maslahi finyu binafsi, ujuaji na ubishi usio na tija, siasa za tukose sote, basi ndugu zangu, hilo basi la awamu ya tano la JPM litatuacha tukisubiri lifti ya baiskeli. Mimi nina uchungu maalum na tasnia hii, wengine hamuelewi. Nilikuwa mwanzilishi wa COSOTA na kiongozi nikiwa na Profesa Amandina Lihamba tukitokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sijui kama Hamza Kalala yuko hapa leo. Ndio watu wa mwanzo wanaanza kushangaa nao, ala, kumbe na haki. Maana ndio kipindi hicho na mimi nilikuwa sijachoka, nilikuwa nacheza mpira wakati huo, nilikuwa napiga tisa nzuri tu. Lakini ni kipindi cha muda mrefu, almost 16 17 years ago tulipoianzisha COSOTA. Na mimi nilikuwa na bahati kwamba nilikuwa nafikiri mhadhiri wa chuo kikuu wa kwanza Kuanzisha kozi ya intellectual property, inaitwa umiliki bunifu, katika ngazi ya vyuo vikuu hapa, na matunda nayaona. Kwa hiyo na passion, naelewa nakiongelea kitu gani na kinaniuma, naumia sana ninapoona hatusogei, kwa sababu naelewa wenzetu wamesogea, na tuna bahati sisi wa Tanzania. Kipindi hicho nabeba mavitabu kuja kuanzisha hapa kozi hizo, naibu katibu mkuu wa shirikisho la Intellectual Property dunia, WIPO, World Intellectual Property Organization, alikuwa ni Mtanzania, Balozi Kagasheki alikuwa ndio naibu katibu mkuu wa WIPO. Kwa akatupa na upendeleo kidogo, lakini nimeshuhudia vile vile sasa, pamoja na huo uelewa niliokuwa nao, nimeshuhudia vitendo viovu dhidi ya wasanii kuhusu stahili zao na ugumu wa baadhi ya Watanzania kubadilika. Ni kazi ngumu kweli kubadilika. Nitatoa mfano mdogo. Msanii ametengeneza wimbo wake. Kipindi hicho unasikitika kumwona msanii huyo badala ya kulipwa na radio na TV kwa kutumia wimbo wake, msanii ndio anailipa radio na TV wimbo wake upigwe.
Sema sema baba.
Tunaomba.
Kwa kweli ndugu zangu, tumetoka mbali. Mimi nikiwaangalia kwa kweli tuna bahati sana. Sisi Watanzania tuna bahati. Tena naona kwa vyombo vingi vya habari hapa, wengine hawajatembea. Kuna majina hapa, ingekuwa Ulaya huwezi hata kumsalimia kwa mbali. Kwanza utavukaje lile kundi tu la walinzi wake, unajua. Lakini leo hii majina makubwa makubwa, miaka na miaka, ingiza tu kwa nguvu haraka haraka mkono mfukoni mwake, unaweza ukakuta mambo magumu kweli kweli pale, hata kueleza ni vigumu kusema, sio sahihi. Na mimi nalisema hili kwa sababu linamuuma sana mkuu wenu wa nchi, naomba muelewe. Haiwezekani. Tumefika hapa, maendeleo haya, baba wa taifa ametumia sana sana mziki kuwahimiza Watanzania kuunga mkono jitihada za serikali. Sisi tumekuwa muhimili wa ukombozi kusini mwa Afrika, sio tu kwa hotuba, lakini kwa mchango mkubwa sana wa tasnia hii ya sanaa. Naona wasanii mashuhuri hapa wengine nashindwa hata kufikiria leo kwamba yuko katika hali hii. Ndugu zangu, mimi niseme tu kwamba tatizo letu ni la kimfumo, hivyo linahitaji ufumbuzi wa kimfumo ambapo vyombo vyote vya serikali vinavyohusika na sanaa kwa namna moja au nyingine lazima viongee lugha moja, vyote, na sio tu vinavyohusika na sanaa, hata vingine viongee lugha moja. Ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu inakuwa lugha sio moja pale ambapo leo unapata taarifa mwanamuziki mwenye heshima ya kikii anapiga muziki mahali saa 5:30 usiku, umesikia amekamatwa na kupigwa vibao vingi tu. Tatizo kwa maeneo haya huwa mwisho ni saa 4:30. Sasa haiwezekani, sisi ni taifa moja, tuna sheria moja, hakuna eneo hili au eneo lingine. Na huyu anayepiga muziki, hiyo ni kazi. Huyo ameenda ofisini. Wewe ofisi yako ni asubuhi, sawa. Yeye ofisi yake ni usiku. Wewe toka lini leo wewe uliyekwenda ofisini kama kazi mwisho saa 9, Ukaamua kumaliza saa 10, wewe una bidii. Lakini leo huyu akiongeza dakika 2 ana matatizo makubwa, huyu jambazi, sijui haiwezekani. Ndio maana nasema lazima vyombo vyote viongee lugha moja. Ndugu zangu, leo nataka nitamke kwamba BASATA, COSOTA, Bodi ya Filamu na TCRA chini ya serikali ya awamu ya 5 ya JPM, mimi naomba niwashuhudie hivi vyombo vinaongea lugha moja. Na vikiongea lugha moja, ina maana vyombo vingine vya serikali pia vitaijua hiyo lugha moja. Napenda nitumie nafasi hii kuipongeza TCRA chini ya uongozi mahiri wa kizalendo wa Mhandisi James Kilaba kwa kazi kubwa TCRA iliyofanya ya kuchukua uongozi katika mchakato huu na kutufikisha hapa tulipo leo. Bila TCRA kuelewa umuhimu wake katika mchakato tulio nao wa kumpa msanii mwana sanaa haki yake anayostahili katika jamii, bila mchango wao, nasema hivyo kwa sababu wao ndio wenye teknolojia hata ya kufuatilia. Kwa kweli BASATA, Bodi ya Filamu, COSOTA wasingefua dafu peke yao. Kwa hiyo ndugu zangu, makofi mengi sana kwa Injinia Kilaba na TCRA yake. Pili, ni wapongeze vijana hawa mbele wako na mwenyekiti wao pia wa bodi, watendaji wakuu wa BASATA, COSOTA na Bodi ya Filamu kwa utayari wao kuleta mabadiliko makubwa kwenye tasnia ya sanaa bila kujali nafasi zao za sasa za utendaji mkuu kwenye taasisi zao. Maana unaposema chombo kitakuwa kimoja na wewe unapiga debe, ujue hapa atakuwa mmoja tu. Sasa wewe itabidi sasa sijui utakuwa, lakini ukiona huo moyo unajua kweli tumefika sasa, mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sasa. Na naomba ndugu zangu wanasanaa wenzangu hapa tuwaunge mkono. Tatu, nawapongeza wasanii wote nchini kwa ustamilivu mkubwa mlioonyesha kwa muda mrefu na utayari wenu kuingia kwenye mageuzi makubwa na kuipeleka tasnia hii ngazi nyingine ya maendeleo na mafanikio. Tulifika mahali kwa kweli nilikuwa naona kama kuna kukata tamaa machoni mwa baadhi ya wanasanaa wetu, nafikiri mambo yamebadilika. Kwa mfano, ilibidi nikimbie haraka sana kubadilisha sheria ili na kutangaza kote kwamba jamani, sasa hii ni serikali kuu inasema mwisho kwa mfano kupiga mziki ni saa 8 siku za weekend. Ilibidi tukimbie, lakini sijui kama bado mnapata tabu. Jamani. Basi mimi nashukuru kwa kusikia hilo. Nashukuru kwa kusikia hilo, na nadhani hatutamaliza mkutano huu bila kupeana ushauri mzuri. Mkipata matatizo huku msikae kimya peke yenu. Hebu tutaarifiwe tuweze kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria. Sasa kwa sababu mmesikia mengi kutoka wataalamu wetu, mimi naomba nisisitize vitu viwili tu, vichache tu. Swala la kwanza ni la kuunganisha vyombo vyetu vitatu, COSOTA, Bodi ya Filamu na BASATA, kama ambavyo nchi nyingi duniani zimefanya hivyo, lakini kwa mifumo tofauti tofauti. Kwa kweli ndugu zangu, naomba mniamini, tutaondoa kabisa migongano ya kisheria na ya kiutendaji katika kusimamia tasnia hii, na tutawapunguzia sana hii kero ya leo umeenda BASATA bado na mzigo wa kwenda tena Bodi ya Filamu, bado na deni la COSOTA ndio maana mtaalamu akasema tuna create sasa one stop center, hapo hapo yaishe yote, na sisi tusiooga kufanya mabadiliko.
Lakini leo niwakumbushe, kuna wanahabari hapa, tusije tukatangazwa kwamba leo tumeunda chombo kimoja. Hapana, tuna wazo hilo tunaileta kwenu, na ndio maana nafikiri hojaji mmesha wasambazia hapa na leo tutapenda tupate mawazo yenu mlioko hapa, na tungependa wenzetu pia, nafikiri vyama na mashirikisho tunaweza kuwapa siku 14, nafikiri mmewapa muda huo. Ehe, wale tunataka ndani ya mwezi ujao kitu kionekane kinakwenda. Tumechelewa, tumechelewa sana, kitu kinakwenda. Kwa hiyo mimi ningeomba tu tueleweke hivyo kwamba hatuanzishi, hatuvunji hivi vyombo vya serikali, hapana. Kuna mchakato wake. Tukipata mawazo, nyinyi ndio wadau wakuu, mawazo yenu yataingia serikalini. Sasa ndio tutaingia kwenye mchakato wa kiserikali mpaka yatafika baraza la mawaziri na kitatoka kitu ambacho mimi na uhakika kitawafurahisha wote, na mna bahati kubwa. Lakini lazima jamani, tukubaliane, unapokuwa na mkuu wa nchi ambaye vile vile anapenda mziki, ye mmemwona mkiwa mmekaa hapo akina Kinkiki na wenzako, akiona ngoma zimekaa ovyo pale pembeni Tumba, anakuja mwenyewe kupiga. Hiyo ni bahati kubwa, tutumie nafasi hii vizuri. Na swala la pili ni la mrabaha. Wasanii mmekuwa mkipata mirabaha, ameeleza hapa mtaalamu huu mwaka wa hii mara 22 sio? Lakini kwa kweli ni kiduchu, pesa ndogo sana, lakini mwanzo mzuri. Nashukuru sana kwa kazi nzuri inafanywa na wenzetu wa COSOTA. Ilikuwa pesa ndogo. Ni matarajio ya serikali kuwa mrabaha wa mwaka huu uwe mkubwa kuliko yote iliyotangulia, na mwakani, ili nawathibitishia pana mwakani tukienda vizuri kama ambavyo tunaelekea kwa ujio wenu hapa, na uhakika wengi mtahitaji kuja na polisi hapa kuwasindikiza. Maana haitakuwa pesa ndogo, haitakuwa pesa ndogo. Hii tunayopata ni ndogo sana, itakuwa ndogo sana. Pengine nigusie kidogo na milio ya simu kwa sasa. Kwa sasa kwa maelekezo ya TCRA sehemu kubwa itaenda kwa msanii, ni 60%. Kwa sasa tunatarajia tutakaa chini, lakini tutahitaji hoja zilizoenda shule sana kutushusha hapo tulipofikia. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa haya. Mimi nasema tu kwamba tutaendelea sisi kuongea na kampuni za simu zisirudi nyuma kuanza kutafuta mziki mwingine, lakini tukiona kuna njia hiyo tumejipanga vile vile kwamba ule ndio utaulipia mara mbili ya pale ili warudi tena kwetu, kwa sababu pesa ni ndogo tu, pesa ndogo ambayo itatolewa nao, na tutakuwa na mwafaka wa mwisho ambao tutautangaza. Pili, mapato ya jasho lenu. Naomba nitamke kuwa leo ni mwisho kuburudika. Sijui mtakuwa mmeumia sana ndugu zangu nikiwaomba angalau nivute mwezi moja ili kwa kweli tuwe na kitu kikubwa hapa, lakini kama mnaona hapana, basi alafu tuwaite tena mwezi wangapi, wa 10 tena kupata kwa 124. Hata tukikuuliza hapo nje umepata ngapi? Oh, 80,000. Hii nini bwana? Lakini mkinikubalia kwa kweli mtafurahi sana, na nawahakikishia, naomba mkumbuke maneno ninayoyasema. Mwaka kesho, baada ya sehemu zote hizo kwenye giza tumepiga tochi na nini, mwaka kesho tutangazia hapa. Hatutaendelea kuwatangazia, tutakuwa na wapelekea tu kwenye account, lakini ya mgao wa kwanza wa leo nataka mjue ulikuwa milioni 200 na kitu, utaongezeka kidogo kwa 300. Mwaka kesho hatutaongelea mgao wa sijui milioni 100, tutaongelea kitu kikubwa, na ndio maana nimesema kwa wale watakaotoka wamevimba kidogo hapa, itabidi tuwe na polisi wa kutosha kukusindikiza mpaka nyumbani. Lakini naomba mnikubalie kwa mara ya kwanza niwaombe wanasanaa wa Tanzania, hebu tuongee, tuwe na mkakati wa aina moja.
Tumechoka mno kuchezewa kwa muda mrefu sana. Muda sasa umefika wa kuweza sasa kuweka mguu chini na tuweze kufanikiwa vizuri sana. Na nimalizie tu kwa kusema sijui ratiba ikoje sasa hivi, nilikuwa naona njanja kidogo, naona kidogo miayo mingi, lakini kusema tu kwamba tutapokea hizo hojaji ambazo wamezijaza leo hii kwa individuals, lakini tafadhali natoa wito kwa vyama na mashirikisho, mmepewa siku za kutosha zaidi ya wiki 2, siku 14 14 kila moja, turejeshee hojaji, tuwezi kuingia kiserikali kufanya leta mapendekezo, leta mapendekezo hapa. Tutaifanya hiyo kazi usiku na mchana kuhakikisha tunaleta mabadiliko makubwa sana. Wanasanaa oye! Nawashukuru sana.